Muungano wa maofisa wa kliniki nchini umetangaza mgomo kuanzia saa 6 usiku huku wakishutumu baraza la magavana kwa kupuuza matakwa yao. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano huo George Gibore, maofisa hao pia walishutumu serikali kuu kwa kuwatelekeza pamoja na wahudumu wengine wa afya. Huku hayo yakijiri, muungano wa madaktari pia umetoa ilani ya siku 14 kwa serikali ya kaunti ya Kericho kuwa wataanza mgomo.
Huku Wakenya wakitaabika kutafuta huduma za afya hospitalini, huenda dhiki yao ikaongezeka kuanzia Jumanne, matabibu wakitarajiwa kuanza mgomo wao mwendo wa saa 6 asubuhi.
Pia niongee kwa Kiswahili.
Katika tangazo la leo, muungano wa matabibu uliikashifu vikali baraza la magavana kwa kukosa kutoa maelezo kuhusu utekelezwaji wa mkataba wa utendakazi.
Inaanza siri kuichukua.
Mkataba huu ulijumlisha masuala ya kuidhinishwa kwa baadhi ya vituo vya afya kutumia mfumo wa SHA pamoja na uajiri wa matabibu walioathirika na uamuzi wa serikali ya Marekani kuondoa ufadhili wa huduma mbalimbali na kusababisha maelfu kukosa kazi.
Mgomo huu unaenda kuchukua mkondo ama kuathiri zile hospitali zote za serikali, zile ambazo ni referral kutoka ya chini na mpaka ile ya referral. Na ni vizuri kwamba wananchi wajue hayo ili wasitaabike, waweze kuona sehemu zingine ambapo wanaweza tafuta huduma ya afya.
We are in a crisis. A strike that was called, we suspended it for 21 days. Nothing is materializing. It's just blame game. When you ask, you are told imekwama sijui kwa ofisi ya Mbadi, mara sijui nini imefanya nini. As we are even saying that we are going to look for Raila Odinga.
Na katika kaunti ya Kericho, muungano wa madaktari KMPDU umetoa makataa ya siku 14 kwa serikali ya kaunti hiyo kutekeleza matakwa yao au wataanza mgomo. Baadhi ya masuala wanayotaka yashughulikiwe ni pamoja na uajiri wa madaktari walio chini ya kandarasi pamoja na kuangazia mazingira mabaya ya kufanyia kazi kwa madaktari.
Tunauliza Kericho County, kwani ile pesa mnapewa ni kidogo kulinganisha na kaunti zingine? Nakuru County wako na yao, Bomet wako na yao. Nyinyi mnasema hamkuweka hizo pesa kwa bajeti. Kwa nini?
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.